Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa wala hatia ndani yake. Pigie Mungu makofi. Yaani tungepata watu kama hawa, Tanzania ingepona. Na jioni tukipata watu kama hawa hapa, taifa limepona. Hapa huyu alikuwa ni Daniel mmoja, na alisaidia kulibeba taifa la Babylon. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya neno lako. Jioni hii tunapoyatazama maisha ya Daniel, utupe macho ya ndani kutafakari kwa kina maisha yetu na kutubadilisha. Historia zetu zikaandikwe upya kwa mfano wa maisha ya Daniel. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Kwa hiyo honest commitment, willingness to do what is right. Unaweza kusummarize hivi. What is honest? Mtu ambaye ni honest ni mtu wa namna gani? First, honest is about being honest, ni kuwa mkweli na wewe mwenyewe na kuwa mkweli na wengine. Kusema unachokisema kitu ambacho utakifanya na kufanya kitu ambacho ulikisema. Kumaanisha kama Mungu huwezi kumtofautisha Mungu na neno lake, unajua. Kwa sababu anachokisema anachokifanya nini? Anachokifanya. Labda nikuulize, can we take you for your words? Yaani tunaweza unachotuambia tukakiamini. Can we trust your words? Ukituambia utafanya kitu fulani, tuamini kwamba utafanya. Ukituambia utakuwepo, tuamini kwamba utakuwepo. Ukituambia hautakuja, tujue kabisa kwamba hautakuja. Can we trust you for your words? Ukisema utalipa hili deni mwisho wa mwezi bila kupigiwa simu, tujue kwamba utalipa mwisho wa mwezi. Can we trust you? That's honest. Quiz. Funga macho yako. Fikiria mtu mmoja ambaye huwezi ukamwamini kwenye mambo ninayosema. Unamjua, yani yupo. Yaani mtu ambaye akikwambia kitu, yani unajua kabisa akikupa ahadi unajua kabisa hapa hata utamuitikia ndio, unajua kabisa hapa ni Mungu saidie.
Tumeongea tu.
Tumeongea tu, by the way. Amekuja kwenye kichwa chako. Mtu ambaye akikupa ahadi unajua hapa tumekubaliana tu, lakini yani lolote litakalotokea ndio hivyo. Uko tayari kulipokea. Na watu kama huwa hawakuumizi, unajua. Kwa sababu yani you are so used to them to the extent kwamba unajua hatofanya, akifanya ni miracle. Sasa fungua tu macho yako. Hiyo ndio brand huyo mtu ametengeneza kwako. Si unaelewa? Sasa fikiria huyo mtu ndio mtu ambaye labda anakuja sana, labda ni mdada, anakuja sana anataka mje muwe mume na mke. Au huyo mtu ndio wewe upo sehemu unataka kuajiri, ndio anataka umwajiri. Unapata picha? Can you trust his positions? Position means power. Nafasi inamaanisha nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Na nikisema nafasi simaanishi sijui kuwa nani kuwa nani. No, nafasi yako wewe kwenye familia, nafasi yako wewe kwenye kazi hiyo hiyo uliokuwa nayo. Can he trust you with that position? Kwenye huduma hiyo nafasi uliokuwa nayo, can he trust you with that position? Kukutrust kwenye point maana yake you do what you are supposed kufanya, kile ambacho tulikuamini ukifanye.
Na Biblia inasema vizuri, umekuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, unapelekwa kwenye makubwa. Mungu anakupeleka step kwenda step nyingine. Tunaweza kuamini kwenye nafasi. Can you be trusted with time? Very important. Ndugu yangu Mizambo alihangaika, alipata shida zamani, mpaka siku hizi naye nadhani ameingia kwenye mkumbo huko. Unachelewa gani siku hizi au bado unawahi? Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo ni level ndogo, lakini fikiria ofisini. Una muda wa masaa na unatakiwa ufanye kazi masaa 5 unatumia kufanya mambo yako mwenyewe. Utaona, nitakuonyesha clip hapo utaona. Alafu masaa 3 ndio unafanya kazi. Fikiria hiyo ofisi ingekuwa ndio ofisi yako. Unamkuta mtu namna hiyo, ungefanya nini? Yesu Kristo. Can you be trusted with secret siri? Yaani kuna mtu unajua kabisa hata kama ana upao kiasi gani, nikiwa na siri yangu sitamwambia. If something is called secret, I will not tell because that's the brand I built. Vijana, unaweza ukaaminiwa na moyo wa mtu kwamba hautauvunja ukipewa moyo wa mtu. Funga tu macho yako. Just close your eyes. Tafakari maisha yako. Maeneo gani kati ya haya umesikia watu wakikuzungumzia, watu kama vile wanakushtaki, wanasema kuhusu wewe kwamba katika hayo maeneo hauko mwaminifu? Fedha, nafasi uliopewa, muda, siri, uaminifu kwenye mahusiano au maeneo mengine. Umeyakumbuka? Hicho ndio tunachokiona. Unaweza kufungua macho yako. Ndugu zangu, hiyo ndio integrity. Ni kitu cha muhimu kwa sababu kinahusiana na brand. I want to tell, nataka niwaambie future, maisha yetu yanaathiriwa kuliko unaweza kufikiria na hiki kitu. Ya juzi tu kuna mtu, kulikuwa na nafasi ya kazi pale ofisini, mtu akanitumia message, "Aisee, najaribu kuapply hapa, sijui nashindwa ni nini, hebu nisaidie niweze kuapply sijui ni nini." Yaani hata sikumjibu. Huyu jamaa niliwahi kufanya naye kazi alinisumbua, siwezi kukwambia. Yaani hata unifanye nini siwezi hata kumuita kwenye interview, simuiti. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hapa mko na hamna kazi, na kuna watu yamkini wanajua sehemu za kazi kabisa, lakini hawana ujasiri wa kuchukua kupendekeza ukafanye kazi huko. Hawana. Sio nani anachozungumza? Kwa sababu ya hivi vitu. Your brand. Umeharibu brand yako. You can't be trusted. Hallelujah. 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 Sika unaelewa picha nataka ujenge. It's very important. Unaweza ukawa unahangaika asubuhi mpaka jioni unashughulika sijui na vision na dreams, sijui na goals na mipango na kila kitu. Kama hauna integrity ni muda tu, because your brand is ruined. Haya, hebu tu list kama umeshakutana na madhara yoyote ya watu kutokuwa na integrity. Hii ni list mimi nimeweka mwenyewe. Inawezekana ikawa ni story, inawezekana ikawa ni mfano. Ene karibuni. Mimi nimeona watu mahospitali mengine hana madawa sababu tu madaktari wamefanya nayo jua. Si mnakumbuka? Unaenda hospitali ya serikali hamna dawa, kumbe dawa watu wamezichukua wameenda kuuza kwenye maduka yao. Watu wanakufa. Ndoa zimevunjika, integrity. Hakuna uaminifu. Watu wanakufa sababu hawana fedha tu za kuonga ili wafanye operation. Unaweza kuona vile vitu vya kwanza ni vitu vidogo, lakini this is the impact in the society. Makampuni yanakufa, yanaanguka. Can you imagine? Yani, unajua wakati mwingine ukisema kampuni you think of something big. Kampuni ni mali ya mtu. Yani kama wewe unavyo run afya zako, maisha yako na nini na mipango yako, unaisha biashara zako, Mtu anakuja ana collapse biashara yako kwa wizi, kosa uaminifu, lack of integrity. Nchi zinaingia kwenye vita sababu tu kuna watu wanataka sijui dhahabu za hiyo nchi, wengine sio wanataka madaraka. Yani it's just that selfishness. Hii hapa kuna watu wamepona hapa, fake experts wanadanganya kwenye mitihani. Cheating, unaingia na majibu kwenye mtihani. Tumsifu Yesu Kristo. Me, I cheated. Mungu anisamehe. Think of tax wakati sijamjua Yesu. Think of tax which can't be collected because of corruption. Watoto wanashindwa kwenda shule. Watu wangapi wanataka kumfuata Yesu lakini kwa sababu ya personal brand yako they can't. Wanachokiona ni kibaya kuliko walicho nacho.